Katika mkutano na wadau mbalimbali wanaojishughulisha na usafiri wa majini, katibu mtendaji wa shirika la Intergovernmental Standing Committee on Shipping Daniel Kiange amesema kuwa imefika wakati mwafaka wa Afrika kumiliki meli kubwa za mizigo kwa lengo la kubakisha fedha Afrika zitakazotokana na usafiri wa majini.
Kama shirika tumekaa tumeona kwamba wakati umefika wa eneo na kanda hii yetu ya kuweza kuwa na meli, kumiliki meli. Kwa hivyo ndio sababu hasa tumeita hichi kikao, tukutane pamoja, tujadiliane, tujue ni nini hasa, sababu gani ambayo sisi kama Afrika, kama eneo la kanda hili hatuwezi kuwa na meli zetu. Tunajua kwamba usafiri wa baharini ni biashara kubwa. Wale wanaofanya kazi katika hizi sehemu wanakusanya pesa nyingi, hasa hasa wanaposafirisha mali yetu kutoka huku kwenda ng'ambo na kutoka ng'ambo kuja huku. Kwa hivyo tunafikiria kwamba ni wakati umefika ili sisi nasi kama Waafrika tuweze kuwa na sehemu ya ule usafirishaji, tuweze kuwa na meli zetu ambazo zinaweza beba mizigo kutoka hapa kwenda China, kwenda South Africa, kwenda West Africa na kule kwingine, ili hiyo pesa iweze kubaki katika kanda yetu na pia tuweze kutengeneza nafasi za kazi kwa ajili ya vijana wetu, kwa sababu tukiwa na meli zetu kama shirika ama eneo, basi tutakuwa na wakati na uwezo wa kuandika na kuajiri vijana wetu waweze kufanya kazi kule, na wale pia ambao wako shule waweze kupata nafasi ya kufanya ile tunaiita sea time, ili waweze kuqualify kuwa mabaharia wa kimataifa.
Kwa upande wake, Godwin Isdori kutoka Songoro Marine naye amesema kuwa anaimani serikali na wadau mbalimbali wapo tayari katika jitihada za kumiliki meli kubwa za mizigo.
Hii tumiliki sehemu ya soko hilo, na sisi tukiwa kama wadau na ambao tuko tayari tumeshaanza kufanya kazi hizo, kwa sababu tunatengeneza meli, tunatengeneza docks, tunatengeneza ferries. Nadhani ni mkutano sahihi wa sisi kuwepo, na pamoja na kutengeneza vitu hivyo, bado sisi ni wamiliki wa vyombo vya maji. Kama Mwanza tuna MV Rafiki 1 na MV Rafiki 2 ambazo zinafanya kazi kwenye visiwa vya Ukerewe na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeshaanza na tuko hapa kupata ujuzi, kuongeza ujuzi, kuongeza.
Unafikiri kwa nini?
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.